Sarah Wairimu, mkewe Tob Cohen, mfanyibiashara kutoka Uholanzi ambaye alitoweka wiki 6 zilizopita, atazuiliwa hadi Jumatatu na polisi wakiendeleza uchunguzi kubaini alipo Cohen. Ndoa ya Cohen na Sarah inaripotiwa kuzongwa na mvutano wa mara kwa mara.
Heeft dat
Kwenye video maalum iliyonakiliwa mwezi wa Februari, Tob Cohen, mfanyabiashara wa Uholanzi, anadai kwamba majeraha aliyo nayo hasa kichwani yalisababishwa na mkewe Sarah Wairimu Kamotho. Ni kisa ambacho sasa kimechukua mwelekeo mpya wiki 6 baada ya kutoweka kwa Tob Cohen aliyekuwa mbwanyenye na mmiliki wa nyumba kadhaa na kuishi moja katika eneo la Farasi Lane yenye thamani ya shilingi milioni 500 ambamo aliishi na mkewe Sarah. Maafisa wa polisi walimkamata Sarah hapo jana na kumfikisha katika mahakama ya Kiambu hii leo, wapelelezi wakisema kuwa ndiye mshukiwa mkuu wa kutoweka kwa Cohen.
Ik vraag om hulp. Laat die boven water komen. Waar is die? Het klopt niet. Het kan niet.
Kulingana na maelezo ya Gabriel Van Straten, ndoa ya Cohen na Sarah ilitatizika mno na vurugu za mara kwa mara hadi nduguye Cohen kufikia uamuzi wa kumtaliki mkewe.
At the grounds and what it is, I'll not be able to divulge on it. But she's a legal wife, and as of now, what I'll confirm, the divorce has not been decided, and therefore they have a marital dispute that has led them to the divorce.
Cohen alitoweka usiku wa Julai tarehe 19 baada ya kutoka kwenye burudani Muthaiga Golf Club akiandamana na wanawake wawili ambao bado wanasakwa na maafisa wa polisi. Alphas Lagat, Runinga Citizen.